Mambo vipi mtazamaji wa Redasa TV? Kipindi wani ni Who Are You? Who Are You kwa siku ya leo bana, iko Money Talk Records. Ni studio ambayo inapatikana maeneo fulani hivi ya Sinoni na nipo basi na music producer wa kuitwa Chars. Nipo naye tapiga naye story nyingi sana kuhusiana na kazi yake ya good music, changamoto na mafanikio aliyopitia mpaka akawa hapa alipo. Moja kwa moja bana, kabla hatujaendelea na mshikaji wetu wa kuitwa Chars, acha nikusanue mtazamaji wa Redasa TV. Bana, Redasa Karanga wanakuambia utamu zaidi, na ndio kitu ambacho kinatuweka hapa mjini, namaanisha Who Are You inapigwa tafu na Redasa Karanga. Nenda kapate pakti yako moja kwa shilingi 1000, alafu utakuja uniambie utamu ambao unaupata pale. Mimi ni Enoch Makala, Makala TZA. Bana Chars, inakuwaje?
Yes, kaka. Poa mkuu, vipi?
Harakati zinaendaje?
Fresh sana baba.
Pole na hongera bana kwa majukumu ambayo unaendeleza.
Asante, pole na wewe baba.
Hii ni Who Are You mzee. Tunaanza na historia fupi ulipotokea mpaka ukafikia sasa hivi ulipo kwenye tasnia nzima ya good music.
Kiukweli nilikotoka ni far, ni mbali. Tulikofika tunamshukuru Mungu, tulikotoka tunamshukuru Mungu. Money Talks harakati kama kawaida 2019 tunaendelea kukisongesha harakati kama hivyo.
Money Talks ni studio ambayo ina deal na muziki gani mara nyingi, kwa sababu wewe ni music producer?
Money Talks kama mimi musician nafanya mziki wa aina yote. Nafanya bongo flavor, nafanya kwaya, nafanya mziki wowote ambao msanii atakuwa anafikiria kufanya. Yeah.
Uliona nini kwenye muziki na si vinginevyo? Umekuwa music producer lakini vile vile unaimba. Kipi ambacho ulikiona kwenye good music na sio kwenye kazi nyingine?
Yeah, hii ni talent brother na ni passion, ni kitu ambacho ninacho moyoni. Kwa hiyo nimeamua kukitoa kwenye vitendo, inafanyika kwa vitendo, inakuwa fresh. Yeah, mziki ni kipaji na hivyo yani. Brother.
Mara nyingi una deal na vitu gani sasa? Kwa sababu wewe ni music producer vile vile wewe ni mwimbaji. Sana sana umebase kwenye kitu gani?
Kwenye aina ya mziki au?
No, achana na aina ya muziki.
Yeah.
Wewe ni music producer, vile vile ni mwimbaji.
Yeah.
Sana sana una base kwenye nini?
Mimi na deal na vyote kwa sababu ni vitu ambavyo navifanya kuanzia nikiwa mdogo na vimudu. Naimba, natengeneza mwenyewe na albamu zangu ambazo nimezitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda na nakifanya hivyo yani, naimba na nafanya production. Yeah.
Unahisi ni nini ambacho kinakupa nguvu ya kuendelea kupambana na kuendelea kutafuta katika muziki?
Kwa sababu naweza brother. Ndio maana na power ya kufanya ninavyofanya. Unajua ukifanya kitu kizuri mwenyewe unakifurahia. Yeah, kwa hiyo nachokifanya nakifahamu brother. Yes.
Kuna music producers wengi sana hapa Tanzania kwa sasa. Na ukizingatia kwa jiji la Arusha pia wapo wa kutosha. Wewe unahisi ni kipi ambacho kinakutofautisha na producers wengine?
Kwa sababu mimi ni Chale, mimi ni Money Talks, mimi ni mimi, wale ni wao, inakuwa hivyo yani. Kuna utofauti hapo. Kila mtu ana touch zake, kila mtu ana feeling zake, kila mtu ana mtiririko wa maisha kwake mwenyewe. Yeah. Maisha yangu mimi ndo ananifanya kuwa mimi na nakuwa tofauti na wao, na wao wanakuwa tofauti na mimi kwa sababu wanafanya ya kwao. Yeah.
Yes, baada ya mtazamaji wa Redasa TV, bado nipo na mshikaji wetu wa kuitwa Chars. Nipo naye hapa bado naendelea kupiga naye story nyingi sana kuhusiana na muziki anaofanya, kwa sababu yeye ni music producer lakini vile vile basi anaimba. Twende moja kwa moja kwenye changamoto unazopitia katika masuala mazima ya uimbaji lakini vile vile katika masuala mazima ya kuproduce good music.
Changamoto ni nyingi tunazokutana nazo sana mimi kama producer. Kama sasa hivi tu ni kama namshukuru Mungu nimejenga kwangu, lakini before nilikuwa nakaa kwenye nyumba za kupanga. Wewe mwenyewe unajua harakati za muziki kwenye nyumba za watu. Challenge ni nyingi, lakini namshukuru Mungu nimezivuka kiushindi. Sasa hivi niko kwangu nafanya harakati za music. Changamoto ni nyingi sana na sana kwenye swala langu la muziki mimi kuufikisha sehemu fulani. Pia changamoto ni kubwa, lakini tuna imani Mungu atainua watu ambao wataona vitu ambavyo tunavifanya.
Na support itakuwa kubwa. Unajua kufikisha kueleweka kwenye nchi yetu kama Tanzania yetu hii sio rahisi. Kwa hiyo kuna nguvu fulani hivi ya kipesa, yani hali na mali yani kukuwezesha wewe kufika sehemu fulani. Kwa hiyo nafikiria ja tablesi tutafika. Yeah.
Ya, wewe ni music producer. Mpaka sasa hivi ni wasanii gani ambao tayari wamepita katika jiko lako? Maana hili naweza nikasema ni jiko kwa sababu ni studio. Studio kwa mara nyingine tunaweza tukasema ni jiko. Ni wasanii gani ambao tayari wamepita katika jiko lako?
Wasanii ni wengi, siwezi nikawataja wote, lakini kwanza tunaye kaka Pampi Juda ile Kima from Jamaica. Aha, kuna wengine ambao wako wengi wengi ambao siku ikifika watu watawaona, lakini kwa sasa tumemadvertise kaka, na kuna wengine wengi kina Chajo, kina Rasia J, kuna wengi kibao, Mr. Bossy nao nelebo yangu hapa ambao ni vijana ambao wana uwezo na niliwachagua kwa sababu kwanza ya respect.
Yeah. Wewe ni music producer na kuna mtazamaji ambaye anatazama right now ana ndoto ya kuja kuwa music producer. Unahisi au ni kipi afanye ili aweze kuwa music producer ambaye yupo strong kama?
Kiukweli kama mtu anatamani tu awe anavyokuwa, lakini kwa mimi sitamani nimwambie mtu apite njia nilizopita mimi kwa sababu is hard, lakini kiukweli kama mtu anawish kuwa hivyo akaze, awaangalie watu ambao wamepita, wale malegend ambao wamepita. Unajua ukitaka kuwa mtu fulani lazima ujue misingi, fuatilia misingi ya wale watu ambao unaotaka kuwa kama wao, then utajifunza vitu vingi. Usishangae kwa kutana na mishale ya aina hii ukashtuka, kumbe ni kawaida. Kwa hiyo anayetamani kuwa hivyo angalie tu wale ambao wamepita, angalie maisha yao, angalie misingi yao, alafu na yeye atakuwa amejijenga, aendelee ku keep on. Yes brother.
Ya, mbali na music producing, Money Records mnadili na vitu gani tofauti?
Money Talks Records tunadili na kuinua vipawa kwa mantiki kwamba sio tunampa msanii pesa au maana ukisema kuinua kuna watu wanasema "Anainuaje?" Iko hivi, kuna wasanii wana rekodi studio lakini nyimbo zao zinaishia ghetto, wanajiuliza tunafika wapi? Yani hawajui wakisha rekodi, yani hatua nyingine zinazofuata ni zipi. Sasa kuna concert ambazo tumeshaziandaa au tuna mwendelezo wake kwamba kila baada ya muda tutakuwa tunafanya show, wasanii wale ambao wanarekodi Money Talks watapata fursa za kuonyesha vipaji zao kwa watu, maana tutakuwa tunafanya show za nje, waonyeshe vipaji zao kwa watu, wawatambue, maana kuuza kazi pia ni kujulikana brother. CV ya kwanza ni kujulikana. Kwa hiyo tunawapromote kihivyo wakaonyeshe kazi zao. Pia pale kwenye maconcert tunakuwa tunauza kazi zetu. Mfano mmoja, kuna t-shirt hizi za Money Talks, inua vipawa. Inua vipawa ni kwa mtu yoyote ambaye atakuwa na uwezo au ana passion ya kupenda music lakini yeye hawezi kuimba ila ana pesa. Unaweza ukainua vipawa ukaja pale uka surprise watu, ukanunua kazi zao. Kuna CD zitakuwa zinauzwa pale, kuna t-shirt, kuna sanaa nyingi ambazo tutakuwa tunazionyesha pale, hadi acrobatic wasanii wanaonyesha vipaji vyao wako pale. Kwa hiyo Money Talks imeandaa hicho kitu kwa kuboresha maisha ya wasanii kwa kuonyesha kazi zao na kuuza kazi zao direct.
Money Talks kwa recording ya project moja, namaanisha mziki mmoja. Bei zao zikoje au mchanganuo wa bei nzima ya Money Records ikoje?
Money Talks Records ina program fulani ambayo imeiandaa na ikogo kwamba hatuna yani hatuna ile kiasi amount ambacho tumemwekea msanii kwamba hapo utatoa 100,000. Tunaangalia uwezo wa msanii. Kuna wengine ukimwambia shilingi kadhaa ndo umemfukuza kabisa, alafu utakuwa umemuua kwenye game. Sana tuja direct kwenye pesa, ila pesa ipo, wasanii watatoa pesa kwa sababu ya kuchangia vitu fulani ambavyo vipo, ila kinachomata pale kwa msanii ni kazi yake, anachotaka kukifanya yeye ni kitu gani. Tunasikiliza na kukiboresha, alafu time ya mwisho tuta hivyo yani, lakini hatujajiwekeza sana kwenye mambo ya pesa. Yeah.
Ebana, mimi ni nani nisiendelee kukusanua kwa wewe ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Redasa Production. Unaweza kutupata kwa kupitia blog, Facebook, Instagram kwa jina la Redasa Production, lakini vile vile basi kumbuka tu who are you, tunapigwa tafu na Redasa Karanga. Redasa Karanga wanakuambia utamu zaidi. Chukua 1000 yako nenda katafute pakiti ya Redasa Karanga, afu kirudi utaona basi, utakuja uniambie utamu wa Redasa Karanga unakuaje. Huyu jamaa bana ni music producer, lakini vile vile yeye ni mwimbaji. Sasa ni wasaa wa mtazamaji basi kuona ni nini ambacho unakifanya. Nataka utuimbie live Kama utapiga na kinanda, gitaa, whatever, ili mradi tu mtazamaji aweze kupata kitu ambacho wewe unakifanya na aweze kuburudika kwa siku ya leo katika Who Are You.
Kali baridi kali chalebeka mapea chalebeka mdea oh, oh. Tulikotoka ni mbali baridi kali oh, ah. Chalebeka mapea.
Yes. Bana, fresh sana.
Fresh bro.
Bana, mshikaji wangu kuitwa Chars. Nadhani mtazamaji wa Redasa TV umepata kuburudika na kitu ambacho kimefanyika hapa live kupitia Redasa TV. Chars, mtu ambaye anataka kufika Money Talk Records anafikaje au anakupataje kwa ajili ya kuja kufanya kazi na wewe?
Yes, Money Talks ipo Unga Limited, shule ya Sinoni. Ukishuka kama unaelekea miti mirefu, wewe utaona studio imechorwa njiani Money Talks Records, lakini tumehama pale. Unaweza ukaulizia hiyo mitaa hapo ukapewa information, lakini Money Talks inapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram kwa jina la Money Talks Records, Money Talks Recs, au sio? Facebook ni Chars Urio, jina langu mimi. Alafu Chars yenyewe ni ya Chars Urio, Chars Urio. Alafu ukija kwenye wanasema nini Insta, eh? Instagram utatupata kwa jina la Money Talks Rex. Hivyo. Namba zangu pia ni 0762571093. Narudia 0762571093 Money Talks Rex. Yeah.
Na mtazamaji wa Redasa TV, Who Are You kwa siku ya leo haina la ziada. Kumbuka tu tulikuwa katika studio ya Money Talk Records na tulikuwa na music producer wa kuitwa Chars. Nimepiga naye story nyingi sana kuhusiana na muziki wake anaofanya, changamoto na mafanikio aliyofanikiwa mpaka kufika hivi sasa. Mimi sina la ziada, usisahau tu kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Redasa Production. Unatupata kwa mitandao ya kijamii pia Facebook, Instagram pamoja na blog kwa jina la Redasa Production. Cameraman Samuel Daudi, mimi ni Enoch Makala, Makala TZA. Bye bye.